Kwa hivyo nyote mmekaribishwa katika kanisa la Mungu ili tuweze kujifundisha kwa pamoja. Maana Yesu alipokuwa duniani katika kitabu kile cha Mathayo 28 aya yake ile ya 18, Yesu kwanza anawaambia wanafunzi wake amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na anawaambia waenende ulimwenguni kote wahubiri Injili kwa kila kiumbe, na wakimaliza kuhubiri wapate kuwafundisha wale watakaoamini mambo yote ambayo Yesu aliweza kuwafundisha. Na ndio sababu sasa tumekusanyika hapa, maana wale ambao walipatiwa ujumbe huo, maana ukiangalia katika kitabu cha Desire of Ages page 195 paragrafu ya kwanza, Mungu anasema wale wote ambao wako katika kanisa la Mungu wako kama wachungaji ama wako missionaries. Wale wote ambao wamesikia ujumbe ni missionary. Missionary ni mtu ambaye anatoka mahali hapa akiwa anapeleka ujumbe mahali kwingine. Kwa hivyo sisi sote ambao tuko hapa ni missionary. Na ndio sababu missionary wa kutoka huko Nairobi ambao ni akina Ndacha na akina Mutesia, Mungu aliwatuma katika sehemu hii ili walete ujumbe ambao Mungu alikuwa amewakabidhi. Kwa hivyo siku ya leo tutaweza kujifundisha mambo mengi kupitia walimu ambao Mungu ameweza kuwafunulia mambo mengi. Na si kumaanisha pia sisi hatujafunuliwa, tumefunuliwa, lakini kuna vipawa tofauti tofauti. Kuna wale wamepewa kubwa na kuna wale wamepewa kidogo, lakini sote tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo karibuni nyote. Kwanza nitawakaribisha ili tuweze kumkaribisha mwalimu. Nitawakaribisha nyote rasmi katika kanisa la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni sana. Kwa hivyo tutaweza kumkaribisha mwalimu Ndacha. Tumpatie nafasi hiyo ili aweze kunena na sisi mambo ambayo Mungu ameweza kumjulisha, na atakapokuwa akinena, sisi tuwe kama watu wa Beroya, tuwe na kalamu na karatasi, tuwe tukiandika na mtu afungue Biblia yake ili yote atakayotufundisha kwamba tuweze kudhibitika ya kweli. Na pahali tutakaposikia tuko na swali tuweze kuuliza ili tuweze kujulisha mengi na tuweze kufahamu ukweli. Maana Yesu katika kitabu cha Yohana 8 aya yake ni ya 32 anasema tukifahamu kweli, hiyo kweli itatuweka huru, kwamba tukifahamu kweli, hiyo kweli itatuweka huru. Na pia hiyo kweli ni neno la Mungu. Maana kitabu cha Yohana 17 aya yake ni ya 17, Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo neno la Mungu ndilo kweli na neno la Mungu ndilo ambalo linatakasa. Kwa hivyo ni lazima tutakaswe na ukweli, ukweli ambao ni neno la Mungu. Ni lazima tutakaswe na ukweli, na ukweli huo ni neno la Mungu. Kweli liweze kututoa katika uongo na liweze kutuleta katika kweli za Mungu. Maana katika dunia ama katika ulimwengu ambao tunaoishi, madhehebu yote yameweza kutekwa nyara. Ndiyo sababu tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 2 yake ni ya 12, Yesu anazungumza na kanisa ya Pergamo, anaiambia ninajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa hivyo Shetani amefanikiwa kuweka kiti chake cha enzi ndani ya kanisa, na ni lazima tuweze kujifundisha na kuangalia kwa ufasaha ili tusiwe tunahudhuria makanisa ambayo yameanguka na ambayo yamefuata doctrine za shetani. Kwa hivyo nitaweza kumkaribisha mwalimu Ndacha. Karibu sana mwalimu, uweze kuchukua nafasi hiyo kutufundisha mengi, hata kama stima zimepotea tutaendelea kujifundisha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Natumai kila mmoja amejitahidi na amekuja akiwa na makusudio ya kusoma na Sabato ni shule. Tunapokuja kwenye ibada ya Sabato ni shule ambayo tunasoma.
Ufanye kazi, ufanye mambo yako yote, lakini inapofika siku ya Sabato mawazo yako yote yawe katika ibada na katika kujifundisha, katika kujifundisha. Kuna kitabu ambacho kiko katika Matendo ya Mitume 13:44, na kitabu hicho kinasema mji wote walikusanyika pamoja waweze kujifundisha neno la Mungu, waweze kujifundisha neno la Mungu. Na hapa naona kana kwamba tumeshikana sana, kwa hivyo wacha mimi nitapiga tu magoti niombe, mimi mtakaa hivyo hivyo tu. Wacha tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa nafasi hii ambayo umetujalia tuweze kukusanyika hapa kwa kukuabudu. Kuwa pamoja nasi, malaika wako watakatifu wawe pamoja nasi. Nena nasi kupitia kwa neno lako, jina lako liweze kutukuzwa. Wale wote ambao wamekuja sehemu hii, teka nyara mawazo ili yaweze kukutii na kukusikiliza tu wewe kwa siku ya leo. Tunaomba tukutane na baraka zako, tuponyeshe magonjwa yanayotusumbua ya kimwili, ya kiroho, ili tuweze kuwafikiana katika umoja katika neno lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Karibuni sana, karibuni sana kwa ibada. Na hapa tumekusanyika kama kanisa, na tunapokusanyika katika kanisa ina maana ya kwamba tumeunganishwa kwa imani, tumeunganishwa kwa imani, kwa maana wale ambaye hatuna imani moja na wao hatuko pamoja hapa. Wale ambaye hatuna imani moja na wao hatuko pamoja na wao. Ingawa katika kundi inawezekana wakawa wawili, watatu, wanne ambao pengine hatujaweza kuwafikiana vizuri, lakini tunapoendelea katika safari tutaafikiana, kwa sababu Roho wa Mungu anaendelea kuongoza kundi la Mungu ili kuwafikisha katika ukweli wote. Somo ambalo tutaweza kuliangalia leo tunalitoa katika Yohana 4, Yohana 4 mstari ni wa 24, kuanzia 22 mpaka 24.
Inasema,
Inasemaje?
ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Aha. Aha. Ndio.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Hapo ndipo somo letu linatoka hapo. Hapo kuna maneno mazito sana na maneno ambayo yamezua mjadala mkubwa katika ulimwengu wa kidini ama ulimwengu wa kiimani. Kwanza andiko limeanza ya kwamba sisi tunaabudu tukijuacho, tunaabudu tukijuacho, na tunapoabudu tukijuacho tunaabudu Baba, tunaabudu Baba katika roho na kweli, na Baba anawatafuta watu kama hao, na Mungu ni roho, Mungu ni roho, na anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Sasa tunajiuliza swali, ni nini maana ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Kwa sababu ibada isiyokuwa inaongozwa na roho na kweli itakuwa ni ibada haramu, na mtu yoyote ambaye hajaweza kupokea roho wa Mungu hataweza kufuata kweli ya Mungu. Maana anayeabudu kwa ukweli ni yule anayeabudu katika roho na ukweli. Kwa hivyo kila mtu ambaye amekuja hapa katika ibada asipoabudu katika roho na kweli, ile ibada yake haitampendeza Mungu, haitampendeza Mungu. Kwa hivyo Hapo ndipo tutaweza kusoma namna ya mtu kuabudu katika roho na kweli. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16 mpaka 17,
14:16
hadi 17.
inasema, nami nitamwomba Baba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Haya, subiri hapo. Yesu anasema anamuomba Baba, nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine, awape msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Na huyo msaidizi anaitwa Roho wa kweli, Roho wa kweli. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote kwa mujibu wa andiko hilo ambaye anaweza kuijua kweli ama kuifahamu kweli au kuifuata kweli asiposaidiwa. Asiposaidiwa. Yesu anasema nitamuomba Baba awape msaidizi. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote atakayempendeza Mungu, atakayefuata kweli na atakaye ielewa kweli yote asiposaidiwa. Na anaposaidiwa, anasaidiwa na Roho wa kweli, na Roho wa kweli. Na ulimwengu hauwezi kumfahamu na ulimwengu hauwezi kumtambua, lakini wale waaminio wanamtambua, maana anakaa kwao ndani yao. Kwa hivyo tusipokuwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa kweli, hatuwezi kuifahamu kweli na hatuwezi kuitii kweli mpaka kuwe na msaada ambao ni wa Mungu kutusaidia, msaidizi mwingine wa kutusaidia ili tuweze kufahamu kweli. Tusipokuwa na Roho Mtakatifu nyinyi, tusipokuwa na Roho wa kweli, ile ibada haitampendeza Mungu. Kwa hivyo kwa kujikakamua kwako hakutaweza kumpendeza Mungu. Kujikakamua kwako kamwe hakuwezi kumpendeza Mungu. Kile kitakachompendeza Mungu ni wakati wewe utakapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ile ibada yako itakuwa ya kweli. Lakini ibada ambayo haina Roho wa Mungu ndani ni ibada isiyompendeza Mungu, na ilikuwa na Mafarisayo ambaye Yesu alipambana na wao katika siku zote alizokuwa hapa duniani. Kile ambacho kilisababisha ibada yao isimpendeze Mungu ilikuwa ni ibada ya kujitolea wao wenyewe kimwili, kupambana, ambaye haikumpendeza Mungu. Hiyo ndio ilikuwa nasema ya kwamba hawa watu wanawabebesha watu mizigo na wenyewe hawabebi. Sasa ibada ambayo tunahitajika kuwa nayo ni ibada ambayo inampendeza Mungu, na ibada hiyo inaabudiwa katika roho na kweli. Yesu anasema nitawapa msaidizi mwingine, another comforter, nitawapa msaidizi mwingine. Kuna nukuu moja ambayo iko katika kitabu cha Roho ya Unabii, na mwenye ambaye ako naye anaweza kuisoma kabla na mimi nitafute mahali iko, ambayo inasema kile ambacho kinasababisha makanisa yetu ama makanisa yawe karibu na kuanguka ama yakose kuwa na matengenezo ya ukweli ni kwa sababu yamemkataa comforter, Jesus Christ as a comforter, kama msaidizi ambaye anaweza kulisaidia kanisa ili liweze kufikia kimo, na kumpendeza Mungu. Wacha niweze kuisoma na quotation hiyo.
Wacha niweze kuitafuta hapa quotation hiyo katika roho ya unabii. Tutasoma katika letters, yeah? Ama special testimonies for the minister and the workers. Number 10.
Paraphrase.
Yeah? Adi?
In short form.
Tutaiandikaje? MS, andika MS to 22, 1897 paragraph 17. Wacha nikupee hii unisomee.
Sawa.
Unisomee hii. Utanisomea hii na unisomee hii, hizi mbili. Unisome vizuri kwa taratibu.
Sawa.
Aha.
Inasema evil had been accumulating for centuries
Nasemaje? Ndio.
and could only be restrained and resisted by the mighty power of the Holy Spirit, the third person of the Godhead, who would come with no modified energy, but in the fullness of divine power.
Aha. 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 Mhm.
Another spirit must be met, for the essence of evil was working in all ways.
Mhm. Nani ambaye anaweza kuwa mkalimani?
Nitatafsiri pia.
Ehe.
Inasema
Ndio.
maovu yamekuwa yakijijenga kwa muda,
Maovu yamekuwa yakijijenga kwa muda
na and could only be restrained and resisted by the mighty power of the Holy Spirit,
Ehe.
na yangeshindikana peke yake kwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, the third person of the Godhead, ambaye ndiye mtu wa tatu katika uungu, who would come with no modified energy but in the fullness of divine power, ambaye angekuja na nguvu ambazo zisizo za kuunda bali kwa utimilifu wa nguvu za kiungu.
Ndio. Aha. Simama kwanza kidogo. Naomba hapa tuelewane. Kuna watu ambao wataishi kuenda katika makusanyiko kama haya na mwisho wa siku watapotea, kwa sababu wanataka kujiokoa wao kwa nguvu zao, na wanapotumia nguvu zao kwa kujiokoa watajipata kwa shida wanazozikimbia. Paulo anasema ninataka kufanya mema. Nafikiri ni kitabu kile cha Warumi 7 kuanzia mstari wa 7 kuteremka. Ukiweza kuisoma uisome yote. Anasema ninajaribu kutenda mema, lakini yale ambaye ninayachukia napata hayo ndiyo ninayoyatenda. Tunaelewana ndugu zangu? Anasema ninajikakamua kutenda mema, lakini napata yale ambayo ninayojikakamua kuyaacha, napata hayo ndiyo ninayoyafanya. Ni sababu gani ambayo na watu wengi wako hapo, isipokuwa watu wengi wamejificha tu kwa tumisitu fulani kwa kujihesabia haki ni watakatifu, lakini utawapata watu wengi wanaugua ndani yao kwa sababu ya vitu vikubwa vikubwa ambavyo hawajaweza kuacha. Wako kanisani kila Sabato, lakini bado wamebebana na mizigo mizito ambayo wamejaribu kuiachilia, wameshindwa. Na dhambi ziko nyingi ambazo zimelemea ndani ya mioyo ya watu ambao wako ndani ya kanisa la Mungu. Lakini nukuu hii inasema ya kwamba sababu kubwa ya hayo, sababu kubwa ya hiyo ni kwa sababu watu hawajaweza kupata nguvu ya kiungu ambaye anasema ndiye nafsi ya tatu ya uungu. Kuna jina liko pale ambaye inasema Third person of the Godhead. Sio third person in the Godhead, third person of the Godhead. Kwa hivyo katika nafsi hii ambayo roho ya unabii inasema nafsi ya tatu ya uungu ndiyo pekee inaweza kuwafanya watu waishinde dhambi. Na huwa ninataka huwa kusema sana ya kwamba hakuna dhambi chungu. Hakuna dhambi ambaye utatenda alafu utoke hapo ukilia kwa sababu umesikia uchungu. Hakuna. Hata kuzini. Si mnajua kuzini? Unafikiri kuzini ni uchungu? Hata ukimaliza kuzini unalia umesikia uchungu? Eh? Si uchungu. Mtu ambaye anaweza kwenda mahali afanikiwe kuvunja nyumba ama kuvunja benki, akafanikiwa kupata hela nyingi sana ambazo ameziiba. Wewe unatarajia kuniambia atatoka hapo akilia? Atatoka akifurahi na amefanya dhambi, si ndio? Kwa hivyo dhambi ni tamu kwa mtu aliye katika asili ya dhambi. Mtu ambaye aliyo katika asili ya dhambi, dhambi ni tamu. Kuna kitu ambaye nataka kila mtu apate. Kila mtu apate, kwa sababu kuna watu ambao wamejificha kwa tumisitu. Unajua kuna watu ambao huwa wanadhani ya kwamba kuzini, kuiba, kutusi, kunywa bangi, kunywa chang'aa. Sasa ukiona watu saburi hiyo, we unaona wale watu ndio wamepotea kabisa, wale wamepotea kabisa, lakini mimi ni mwenye haki kwa sababu silewi, sivuti bangi, si ndio? Eh? Lakini kuna mambo ambayo ningetaka leo tuyachambue sawa sawa, ambayo hayako kwa walevi. Kwanza nikuulize, kuna pasta, kuna mlevi, pasta, mlevi, ama tuweke nani hapo, mtu mwingine tunaweza kumweka hapo. Najaribu kutafuta, nikuulize, ni nani mkweli? Nani ambaye anaweza kukuambia ukweli kati ya mlevi na mchungaji ama mshiriki wa kanisa? Eh? Inawezekana mlevi awe mkweli. Tukisema ni kusema ukweli, ama tuseme mtoto na mlevi, mtoto na mlevi na mshiriki wa kanisa na mchungaji. Huyu mtoto hadanganyi, huyu mtoto hadanganyi. Na kama ni mlevi wa kabisa wa chakari, anasema ukweli, ingawa amekunywa pombe. Sijasema pombe ni mzuri kukunywa, sijasema pombe ni mzuri kukunywa, lakini mimi najaribu kukuleta kwa shida ambaye uko naye na umeificha. Shida ambaye uko naye lakini umeificha. Na jambo lolote ambaye limefichwa halina msamaha mpaka ulitoe, ulikubali, ulikiri mbele za Mungu. Yani kuna kuugama. Unajua kitu ambaye inasemekana kina jina kuugama, kuugama dhambi na kutubu dhambi. Unajua ni vitu mbili tofauti. Usipokuwa mwenye kuugama, hata utubu utatenda dhambi hiyo uliyotubu. Unaweza kutubu dhambi mara 100. Unatubu lakini unajipata kwenye dhambi kwa sababu hujaiugama. Kuugama ni kuichukia dhambi uliyoifanya. Ukiichukia huwezi kuirudia. Kwa hiyo ukiugama alafu uiache, uitolee toba, inasamehewa na inasahaulika. Lakini kuna kuugama, hakuna kutubu dhambi ambayo haujauga. Unaona, Mungu alipenda Daudi sababu Daudi wakati alipoenda akalala na mwanamke wa wenyewe, mke wa wenyewe, na akaua bwana yake. Alipotumiwa mtu kwake, yule mtu alikuja kwa njia ya kihekima sana. Hakukuja akamwambia Daudi ulifanya hivi na hivi. Alikuja kwa njia ya hekima. Alipokuja kwa njia ya hekima, baadaye yule mtu akamwambia, wewe Daudi ndiye mtu huyo. Daudi aliposikia ni yeye mtu huyo, aliugama.
Yaani ile dhambi ilimhuzunisha. Na mpaka sasa kitabu cha Mathayo tunaona kimeandikwa ukoo wa Yesu Kristo mwana wa si ameandikwa hapo mwana wa Daudi. Sasa wakati inapoandikwa mwana wa Daudi, tendo lenye alikuwa amelitenda liko mbele ama liko nyuma? Tayari amelitenda. Sasa kwa hivyo anapoitwa mwana wa Daudi, ile dhambi igari haigari, kwa sababu kama igari Yesu hangeitanishwa na yeye. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo alikuwa na ugamo la kwe. Sasa kile ambacho kinasumbua sana, na hakitaweza kupata suluhisho isipokuwa watu kupokea msaidizi ambaye ni Roho wa kweli wa Mungu, ni watu kujiachilia, wasaidiwe na nguvu za Mungu. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ana wivu, ambaye wivu yake ni automatic. Unajua wivu automatic ni gani? Wewe unaweza kuwa na jirani ama uwe na ndugu yako ambaye hata ni wa damu, lakini kufanikiwa kwake kunafanya wewe uchukie. Unachukia kufanikiwa kwa mtu. Yaani unapata mtu akipatwa, kwa mfano, mtu anapopatwa na kitu kibaya, kama vile tuseme hawa watumishi walianguka na gari. Ulimsikia mwenye tulikuwa tunajadili na yeye jana, anaonekana kwamba jambo lile analifurahia hilo lile. Ni kama tuseme ya kwamba wakati mtu anapatwa na jambo baya, unapata umefurahia automatic. Hujalilazimisha, umepata umefurahia kwa jambo baya limempata ndugu yako, ama jambo nzuri limempata ndugu yako, unapata ya kwamba unalichukia, unachukia, unahuzunika, unapata afadhali akuwe amekopa loni, akikopa loni ashindwe kulipa loni, alafu achotwe mali yake. Akichotwa mali yake unapata furaha kwa kuchotwa kwake. Wewe unafikiria kwamba utafanya press up pale nje ati hiyo ikutoke? Eh? Unafikiri kukuja hapa kila sabato hiyo itakutoka? Hii itakutoka. Sasa ile kitu ambaye kinaweza kufanya hiyo ikutoke ni kusarenda wewe mwenyewe. Huwezi, unatakikana kusaidiwa. Ndio Yesu anasema nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ili mtapokuwa na huyo msaidizi mwingine, anaweza kuwasaidia kufanya haki, anaweza kuwasaidia kufanya kweli. Hebu leta hizi simu nikuonyeshe. Kwanza ningetaka, unajua kuna kitu moja ningetaka kujua leo wa kanisa. Unajua kuna kitu inaitwa kweli. Kweli kuna mambo hebu kidogo niyaweke hapa vizuri. Kuna jambo linaitwa kweli na haki. Kweli na haki. Hebu nisomee waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 2 inasema,
Nasemaje?
na wengi watafuata ufisadi wao.
2, waraka wa kwanza wa Yohana 2:2.
Oh, pole. Haya, inasema naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Si ndio hiyo?
Anzia moja. Kuna jina hapo nalitafuta hilo jina haki.
Nasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndio.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristu mwenye haki.
Ndio. Hiyo ndio jina sasa natafuta hiyo. Tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Haki.
Kuna mambo matatu. Kuna haki, kweli na sheria. Haki, kweli na sheria. Andiko ambalo tulianza nalo, ambao ndio mada yetu iko pale, ni ya kwamba tunafaa kuabudu Mungu Katika roho na kweli, si ndio? Kwa hivyo tusipoabudu katika roho na kweli, ile ibada si halali, ile ni ibada haramu. Kwa hivyo wewe, ili umpendeze Mungu, wewe lazima uabudu katika roho na kweli. Sasa kuna maneno hapa nataka niyashikanishe: kweli, haki na sheria. Unajua sheria? Sheria kuna jina hapa inaandikwa hivi, usizini. Hiyo ni sheria. Ukivunja hiyo hapa, opposite yake inaitwa dhambi. Sawa? Usizi. Haya, hebu nielezee kuzini kulingana vile wewe unajua. Watu wengi ukiwaelezea kuzini kama vile wanajua, kuna mtu atasema wewe hujaoa na umeenda na mwanamke kabla hujaoa, ama wewe umeoa na umeenda kwa mwanamke ukazini naye, si ndio? Sio ni kuzini? Lakini hebu tusome 5:28 Mathayo. Sasa tuone hii kuzini naye ni gani, na ujue ni sheria hapo, si hiyo haibaduki kuwa hiyo ni sheria. Usizini kwanza, tutumie hiyo usizini kwanza. Usizini hiyo kwanza tutumie, ni sheria hiyo, ni sheria, a commandment. Ni ukifanya hiyo utii, umefanya jambo la haki la kumpendeza nani? Kwa hivyo yule ambaye hazini kweli anafanya jambo la haki la kupendeza nani? Yeah? Yeah. Yule mtu ambaye hazini kweli anafanya jambo la haki la kumpendeza nani? Kwa hivyo tunaweza kusema mtu ambaye hazini anafanya kweli? Ati hapana. Mtu ambaye hazini hafanyi kweli, hafanyi kweli. Mule mtu ambaye hazini, sijasema anayezini, yule mtu ambaye hazini, sijasema yule anazini. Unajua Kiswahili inaweza kuwa tena balaa. Nasema yule mtu ambaye hazini, hazini, si yule anayezini. Yule ambaye hazini anafanya haki, anafanya kweli, anatii sheria. Kwa hivyo haya mambo matatu lazima yaungane: sheria, kweli, haki. Kwa hivyo lile andiko tumelisoma, Yesu ni mwenye haki. Ina maana Yesu katika maisha yake yote hajawahi kuzini, si ndio? Kwa hivyo Yesu ni mwenye haki na ni kweli, ina maana havunji sheria. Kwa hivyo mtu yoyote anavunja sheria hata moja hawezi kuwa mwenye haki. Sasa nafikiri sasa mnaanza kunielewa. Sasa mnaanza kunielewa. Sasa nataka tutafute mwenye haki duniani tumuone ni nani.
Mathayo 5:27 inasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Ehe, inasemaje? Imenenwa usizini.
Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Eh, ehe, ndio. Huyo mtu ameenda na mwanamke kwa lodging, huyo amezini aje?
Hapana. Tazama.
Amefanya zinaa ya zinaa ya nini? Ya macho. Sasa kama unafanya zinaa, si unafanya zinaa na ule ulitamani yeye? Mwenye umetamani yeye ndiye umefanya zinaa naye, sawa? Haya, sasa mimi nataka sasa mniambie, wanaume wale ambaye mko hapa, na tuambiane ukweli, eh? Ili wanawake ambaye tuko nao sasa hivi kwa kizazi cha sasa, wanawake wengi ambao tuko nao wako uchi, sawa eh? Wanawake wa leo hakuna mwanamke anakubali kuvaa nguo ya uchamungu kwa sasa. Kama watakuwa 10 ni wawili peke yake ama mmoja, sawa eh? Kwa hivyo wanawake wengi ambaye tuko nao na tuna shida nao tauni, mahali popote uko naye.